Yesu asifiwe, washiriki mahali popote mlipo manyumbani na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Nashukuru kwa nafasi nyingine Sabato ya leo ambapo tunaendelea kuabudu manyumbani kwetu na ni Sabato ya mwisho wa mwezi wa sita, kwa hivyo tuko katikati ya mwaka na ni takribani miezi 4 tangu tulipoondoka kanisani, na tuna imani kubwa kwa neema ya Mungu hivi karibuni Mwenyezi Mungu atajalia dunia yetu, ataipa rehema na ugonjwa wa korona utatulia na tutapata nafasi nyingine ya kuendelea na maisha vile tulikuwa tunaendelea. Najua wengi wenyu hata wameanza kushangaa na kufa roho, lakini msife roho, na ninajua wengi muko na kiu ya kurudi katika nyumba ya Baba, na ninajua Mungu anasikia maombi yetu, lakini wakati wake ndio mzuri sana, na ana kusudi na mambo yote ambayo yanaendelea, na ana mpango mkubwa hata wa kuletea jina lake utukufu na kutuandaa sisi zote kwa sababu ya uzima wa milele. Siku ya leo tunaenda kupata ujumbe na ujumbe wetu leo utatoka katika kitabu cha Ezekieli 37 kuanzia 1 hadi mstari wa 14, na title ya sermon yetu ama mahubiri yetu inasema "Don't give up for God will intervene." Usife moyo kwa sababu Mungu ataingilia kati. Nataka tuombe alafu tuweze kuendelea na neno la siku ya leo. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya nafasi hii ambayo umetupa ya kusikia neno lako tukiwa manyumbani kwetu. Tunakushukuru kwa vile umetuongoza na umetulinda kipindi hicho chote ambacho kumekuwa na hatari ya ugonjwa wa korona. Tunashukuru kufikia sasa hakuna mmoja wetu ambaye tumesikia amepatwa na ugonjwa huu wala ameangamizwa nao. Tunaombea wale wote wagonjwa, hebu wapokee uponyaji Sabato ya leo katika jina la Yesu. Nimesimama kunena na ninakuuliza kama vile umenitumia muda mwingi, ninaomba siku ya leo tena unitumie kwa ajili ya utukufu wa jina lako na mioyo ya watu wako ipate kuburudika na kufarijika. Hebu nena kupitia kwangu na ubariki watu wako, ni katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini, amen. Tunaenda kuingia katika kitabu cha Ezekieli 37 na ni kitabu ambayo kina ujumbe mkubwa sana ama ujumbe mpana sana ambayo hata nikijaribu kwa dakika chache ambazo tunatumia kwa online ambapo kuna limitation ya space and time, sitaweza kumaliza. Sitaki kusema nitamaliza, lakini ninaamini utapata kitu ambacho kitakupa tumaini na kitakufariji na kukutia nguvu kuendelea na safari hii yetu ya imani. Nataka kusoma kutoka kitabu hicho. Nasoma 37 naanza 1, na Biblia inasema hivi kwa lugha ya Kiingereza: I felt the powerful presence of Lord in me, and his spirit took me and set me down in a valley where the ground was covered with bones. He led me all round the valley, and I could see that there were many bones and that they were very dry. He said to me, "Mortal man, can these bones come back to life?" Kwa Kiswahili inasema hivi: mimi Ezekieli nilikumbwa na uzito kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, naye akaninyanyua kwa roho yake na kuniweka katika bonde lililokuwa limejaa mifupa. Basi akanitembeza kila mahali bondeni humo, kulikuwa na mifupa mingi sana katika bonde lile, nayo ilikuwa ni mikavu kabisa. Mstari wa 3, Mwenyezi Mungu akaniuliza, wewe mtu, je, hii mifupa inaweza kuishi? Nafikiria hilo ni swali ngumu sana ambalo mwanadamu yeyote amewahi ulizwa na Mungu.
Na ukipiga picha ni wewe ulikuwa Ezekieli na umepelekwa kwa valley ya dry bones, ama umepelekwa kwa bonde la mifupa mikavu, alafu ni mingi sana na ni usiku na ni kwa ndoto. Unajua this is one of the dreams ambayo tunasema fearful dreams ambazo zinaweza kumfanya mtu atoroke, kwa sababu hata we ukijikuta usiku kwa kaburi, unaona makaburi na unaona mifupa mingi mikavu, sura mbaya, skeletons. I think the first thing ungefanya ni kutoroka, lakini I think Ezekieli alikuwa very courageous man kwa sababu hakutoroka. Alafu ukiwa katika huo uoga wa kuona mifupa mikavu, usikie sauti ya Mungu ikiongea na wewe, uoga unaongezeka zaidi. Alafu akuulize swali ngumu ukiwa umechanganyikiwa na ukiwa katika uoga, sijui utajibu namna gani na sijui ungejibu namna gani. Lakini Ezekieli alipoulizwa alijibu hii swali. Hii ujumbe wa Ezekieli 37 ni ujumbe ambao ulikuja at the right time, wakati taifa la Yuda lilikuwa wamechukuliwa mateka kule Babylon. They were captives in Babylon. They were exiled in Babylon. Na ina historia kubwa sana kwa sababu kabla ya taifa la Yuda liweze kupelekwa mateka Babuloni na kina Danieli na kina Ezekieli wachukuliwe mateka pamoja na mfalme Jehoiakimu, ni ya kwamba wenzao wa Northern Kingdom, zile taifa 10, unakumbuka Israeli ilipasuka mara mbili, Southern Kingdom ambaye ni Yuda kwa kabila mbili na kabila 10 zikaenda upande wa juu, na walimwasi Mwenyezi Mungu na wakatabiriwa na Isaya watachukuliwa mateka na Assyrians, na walikuja wakachukuliwa na wakaenda na wakatokomea, and they never came back. Na Yuda pia ikaonywa sana na kina Yeremia, na ilikuwa imeonywa na Isaya ya kwamba kama dada yao Israeli nao watachukuliwa mateka na mfalme wa Babuloni Nebukadneza atawachukua mateka kule Babuloni. Na walikosa kusikiza, walikosa kusikiza na walipenda sana kuwasikiza manabii wa uongo kuliko manabii wa Mungu, na hasa Yeremia ambaye alikuwa wa mwisho kuwaonya ya kwamba watachukuliwa mateka. Wakawa wamekosa kusikiza na wakawa wame entertain manabii wa uongo kama kina Hanania ambaye utamkuta katika kitabu cha Yeremia 28 ukianzia pale moja utakuta habari zake. Hata ukienda mstari wa 15 na 17 katika kitabu cha Yeremia utakuta hapo Yeremia wakishindana na huyu nabii wa uongo. Manabii wa uongo walikuwako zamani zile kama vile walivyo nyakati zetu, na ni wengi. Na utakuta hapo katika kitabu cha Yeremia 28 utakuta waking'ang'ana kule hekaluni. Yeremia akisema hivi, Hanania anakanusha, ambaye alikuwa ni nabii wa uongo. Na ukisoma hiyo 28 usome, sitaki kusoma yote, ninataka nisome majibizano yao kwa hekalu na mbele ya mfalme, walikuwa wakijibizana hivi. Ninasoma 28, Yeremia 15. Basi Yeremia nabii akamwambia nabii wa uongo Hanania, sikiza Hanania, Mwenyezi Mungu hakukutuma, nawe unafanya watu hawa waamini uongo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu asema kwamba atakuondoa duniani, mwaka huu huu utakufa. Kwa sababu hiyo, kwa sababu umewaambia watu wamuasi Mwenyezi Mungu. Mwaka huo huo mnamo mwezi wa saba nabii Hanania akaweza kufa. Na ukisoma 12 inasema baada ya nabii Hanania kuvunja nira kutoka kwa shingo ya nabii Yeremia, neno la Mwenyezi Mungu lilimjia Yeremia, nenda ukamwambie Hanania kwamba mimi Mwenyezi Mungu nasema hivi, wewe umevunja nira katika lakini mimi nitatengeneza nyingine ya chuma. Mwenyezi Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli anasema kuwa nimewaweka nira ya chuma ya utumwa shingoni mwa mataifa haya yote, nanyi mtamtumikia Nebukadneza mfalme wa Babuloni. Nimemupa Nebukadneza hata wanyama wa porini wamtumikie. Na hapo mbeleni Hanania alikuwa amesema haya. Ndipo nabii wa uongo Hanania akachukua ile nira shingoni mwa Yeremia akaivunja, na Hanania akasema hivi mbele ya watu, Mwenyezi Mungu asema hivi, ndivyo nitakavyovunja nira ambayo mfalme Nebukadneza ameivisha mataifa yote. Nitafanya hivyo mnamo miaka miwili ijayo, na Waisraeli wote waliochukuliwa mateka watarejeshwa hapa. Manabii wa uongo walikuweko. Sasa hawa manabii, hii chapter ninajaribu kuweka background ya hii chapter ni ya kwamba hii chapter ni matokeo ya manabii wa uongo na nabii wa kweli Yeremia. Yeremia alikuwa ameonya Waisraeli watachukuliwa mateka, lakini wakawa vichwa ngumu, wakakausha mioyo yao. Na utakuta mpaka ukienda katika kitabu cha Yeremia 44 utakuta wakiambiwa na Yeremia msifanye hivi, lakini wanasema tutafanya hivyo hivyo, Mungu amekatasha tufanye hivyo, ndivyo tutakavyofanya. Na basi walikuwa very stubborn people na walimwasi Mungu kabisa, na walipotoshwa na manabii wa uongo, na kitabu kilichowapotosha sana, na niwaonye, tumepewa lesson wiki quarter imepita ya how to interpret the Bible. Ni vizuri sana tujue kuinterpret the Bible ili tusije hata nyakati zetu tukakuwa misread na manabii wa uongo. Ukisoma kitabu cha Zakaria, uende kitabu cha Zakaria 2, utakuta hapo walikuwa wana misuse fungu fulani ambayo iko katika Zaburi 99 mstari wa 3 ukiteremka, hiyo chapter yote inazungumzia kuhusu ufalme wa Daudi. Waisraeli ama Yuda ilikuwa na misconception kuhusu kuchukuliwa mateka kwao ama kuhusu hukumu ya Mungu. Walikataa ujumbe wa Yeremia kabisa. Ukisoma hii Zakaria 2:8 inasema hivi, walikuwa wanaamini hivi na ilikuwa wana misinterpret the Bible na wamepotoshwa na manabii wa uongo. Walikuwa wanasema hivi, Mwenyezi Mungu wa majeshi ambaye kwa utukufu wake amenituma asema hivi juu ya mataifa yaliyo juu ya Israeli, wanaowalenga Waisraeli, hakika anayewaguza nyinyi anaguza boni ya jicho langu. Na mambo haya utayapata kwa mapana na marefu katika kitabu cha Psalms. Utakuta katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ni 89, utakuta hayo mambo ambapo Daudi anaambiwa ufalme wako ni wa milele na milele. Kwa hivyo Wayahudi walikuwa na wrong perception ya kwamba hakuna mtu mataifa yanayoweza kuguza taifa lao, kwa sababu taifa lao ni boni ya jicho la Mungu. Na ni nani anayeweza? Hata Nebukadneza ataweza namna gani kuguza jicho la boni ya jicho la Mungu? Kwa hivyo walikuwa wamepotoka, walikuwa wamejawa na kiburi cha Waisraeli, sisi ni watu wa maana kuliko wale wengine, na wakakataa kata kata kusikia ujumbe wa manabii na hata wakakataa kusikia ujumbe wa Nehemia. Na kwa sababu hiyo siku mwaka wa 598 wakaja wakachukuliwa mateka na kina Ezekieli na kina Danieli na kina Shadraka, Meshaki na Abednego na jamii ingine kubwa na mfalme Joakimu Wote wakachukuliwa mateka na hata Joakimu akang'olewa macho, wakapelekwa kule Babylon. Na ukisoma Yeremia 25:11 ilisema wataenda huko miaka 70. Sasa una imagine kama ulienda huko ukiwa na miaka 70 tayari, utakufia huko na hauna nafasi ya kurudi nyumbani. Walikuwa wakajua mara walipochukuliwa mateka na Yerusalemu ikaharibiwa na hekalu ikaharibiwa, matumaini yao yakadidimia, wakafa moyo mwaka baada ya mwaka, 70 years. Sisi tunalalamika na corona ni miezi 4 peke yake kwetu. Hawa waliteseka, walikaa kwa matatizo na magumu na wakiwa watumwa Babylon for 70 years, more than 70 years. Wakateseka sana na ikafikia mahali wakasema maneno haya, walisema maneno haya na ili sasa Yeremia akuje kupewa ujumbe huu, walisema hivi kwa Kiingereza, it seems there is no hope, we are like dry bones, future promises nothing. That future promises nothing. That is how people of Judah gauged themselves back 2,000 years ago during their captivity in Babylon. Huyu ni mwandishi ambaye anasema maneno haya, Muisraeli mwanahistoria. Alafu anaendelea kusema hivi, Babylon captivity is something false prophet who they choose to reason made them to believe it will never happen, but it all of a sudden happens. And because of this disappointment, Israelites reached a point whereby they felt themselves just like useless dry bones, and mwishowe wakafikia mahali wakasema, we are rejects of Yahweh, we are hopeless fellows. Na sasa wakati Ezekieli anazungumziwa na Mungu na vision ya dry bones, Waisraeli walikuwa wanalipia madhambi yao, walikuwa wanalipia stubbornness yao, kwa sababu kitabu cha Wagalatia 6 kinasema kile unachopanda ndicho utavuna. Walipanda ukichwa ngumu, walipanda uasi, walipanda kukataa kufanya mapenzi ya Mungu, na sasa walikuwa wanalipia matokeo ya dhambi zao because they are repercussion of sins. Wa marafiki wenzangu na washiriki wa kanisa letu la Nyahururu, I want also to tell you, tunapokuwa vichwa ngumu, tunapokataa kurekebishwa na Mungu, hata kipindi hiki cha corona kimekuja kuturekebisha, na kuna mwingine bado hajarekebika. I'm telling you, iko siku utafika kama Waisraeli useme I am hopeless, I have nothing to hope for future, na useme ya kwamba I'm just like dry bones. Na ninataka kuambia ya kwamba marafiki wa Mungu, these people were really hopeless, they were really miserable, na walikuwa hawana matumaini, na wakawa sasa wamefika mwisho na wakawa kama wako kwa tunnel, mtu ambaye anasafiri kwa tunnel yenye giza na amefika mwisho, na mbele kuna wanyama wakali na hawezi kurudi nyuma. Wakafika mahali wakajiona kama mifupa mikavu, na Ezekieli alikuwa mmoja wao. Sasa sikiza tunapokimbia kidogo baada ya kukupea hiyo background. Sasa sikiza, mtu wa Mungu usikie, wakati wako katika hiyo hali ya kutokuwa na matumaini, Mungu akaja wakati walikuwa wamefika mwisho kabisa na wameona hakuna siku tutarudi Yerusalemu. Hata ile ahadi ya Mungu kwa Daudi imepotea na Mungu amesahau na ametureject na Yawe hana haja na sisi tena. Wakafika mahali watu wa Mungu wakiwa katika hali hiyo ya kupoteza matumaini, Mungu akanena na Ezekieli. Na mimi ninashangaa Mungu ni wa ajabu. Wakati mtu hana tumaini, anamletea jambo ambalo halina tumaini. Unajua, ungetarajia ya kwamba ukiwa hauna tumaini Mungu atakuletea kandoto kama ni Ezekieli, wakirudi nyumbani, wakiletewa malaika wawapeleke nyumbani. Lakini Mungu anatumia hopeless situations to bring hope. Mungu anaweza kutumia jambo ambalo halina matumaini kuleta matumaini, kwa sababu alimletea ndoto ama alimletea vision ama maono Ya kwamba Ezekieli akiwa katika bonde lenye mifupa mikavu ya watu waliokufa zamani, akamletea picha mbaya sana, na Ezekieli hakuwa na tumaini. Kwa hivyo unaweza shangaa kama Mungu alikuwa analenga kumaliza hata lile tumaini lilikuwa ndani ya Ezekieli, kwa sababu immediately baada ya Ezekieli kuona hiyo na hana matumaini, alisema Mungu sasa anatuambia ya kwamba unaona hii mifupa mikavu, hivyo ndivyo mtakavyokuwa na nyinyi hamuna tumaini. Alafu mahali inanifurahisha, wakati ameshamuonyesha hiyo mifupa yote mikavu ambayo mabonde la kutokuwa na matumaini, akamuonyesha hiyo mifupa yenye haikuwa na hope ya kufufuka, ndipo akamuuliza swali ambalo Ezekieli alilijibu kwa njia ya maajabu. Akamuuliza Ezekieli, je, mifupa hii inaweza kuishi? Kama ni wewe ungejibu namna gani? Uko hopeless. Saa hii ukiulizwa corona itaisha na inaendelea kuongezeka. Mungu ni Mungu wa maajabu ambaye hata anaweza fikisha corona Kenya, hata aseme nusu ya Kenya igonjeke corona. Lakini wakati tumefikia hapo, wakati tumetupa matumaini, Mungu aje na akija aseme mtafanya hivi ili corona ishe, ili muweze kuona nguvu za Mungu. Sometimes situation isipoharibika kabisa, mambo hayawezi kuwa mazuri. Wakati unaona mambo imeharibika kabisa, hapo ndipo Mungu ako karibu kuja kuingilia kati na kutafuta suluhisho la watu wake ambao wamepoteza matumaini, ili suluhisho likipatikana, mtu asije akasema ni bidii yake, experts wasije wakasema ni hao walifaulu kwa corona, ama mtu mwingine asije akajidai ni ujanja wake, ni uwerevu wake, ni kuvaa mask ama ni kufanya nini, ni kunawa mikono. No, Mungu wakati mwingine anatakaga ionekane it is not about us, it is about him. Praise God. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Hii mambo hakuna wewe hukujua corona itakuja. Mungu alijua itakuja kwa sababu Mungu anajua kesho na sisi hatujui kesho. Na hakuna majaribu anayeruhusu yaje ambayo hawezi kuingilia kati na kutatua. Wakati wa Israeli walikuwa very hopeless, wanajiona kama mifupa mikavu. Ninataka kusema jina la Mungu litukuzwe. Akaja akamuuliza Ezekieli, je, mifupa hii inaweza kuishi? Na alipomuuliza alijibu namna hii. Ezekieli alijibu namna hii. I replied, Sovereign God, only you can answer that. Wewe Mungu tu ndio unaweza jibu hayo, kwa sababu mimi Ezekieli sijawahi tangu nizaliwe, sijawahi ona mifupa mikavu ikifanya nini. Ninashukuru Mungu kwa sababu Ezekieli alikuwa na imani, na imani ni kitu cha maana sana. Aliamini Mungu anaweza kufanya lile ambalo mawazo ya mwanadamu hayawezi kufikiria linaweza kufanyika. So don't limit God. Usilimit God kwa corona hii. Usione kana kwamba hawezi, anaweza. Na ndiposa tunaimba anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana. He can do it. Na ninataka kuambia God will intervene in this crisis. Na atakapo intervene hakuna mwenye atapokea sifa, ni jina la Yesu peke yake litapokea sifa. Na pengine anataka kuonyesha uwezo wa kanisa lake, ili wanasiasa, ili serikali inapofunga makanisa, Mungu aonyeshe no, suluhisho la corona ni kanisa. Kwa sababu inaweza fika mahali mpaka serikali ziseme ikizidi sasa endeni makanisani muombe. Na mara watu wakiingia makanisani waombe na corona iweze kuondoka, na hata wafalme waseme I think kanisa ni la maana, kwa sababu kanisa hata wakati mwingine halingeonekana umaana wake, kwa sababu watu wengi walikuwa wanakuja kanisa kawaida, but this time round tukirudi kwa kanisa tutarudi na seriousness ambayo Mungu anataka, na kwa hivyo jina la Mungu litaweza kutukuzwa. Akajibu, mimi sijui Mungu, wewe ndio unajua. Then he said, prophesy to the dry bones. Hubiria mifupa mikavu. Na unajua hakuna kazi ngumu kama Kama kuhubiria mifupa mikavu ama kuhubiria maiti ni jambo ngumu sana. Lakini tunajua vile neno la Mungu linasema katika kitabu cha Wahibrania, tunapokuja kumaliza katika kitabu cha Wahibrania, nimewaambia hii sermon ni mrefu sana, labda ichukue masaa 2 na tuna nafasi hiyo, lakini siku ya leo utapata jambo muhimu. Kitabu cha Wahibrania 12, 4:12, Biblia inasema hivi: neno la Mungu li hai na lina nguvu na ni kali kuliko upanga mkali ukatao kuwili, hukata mpaka pale vikutanapo viungo vya mwili na mafuta. Neno lililo chambua nia na fikira ya mioyo ya watu. Kwa hivyo neno la Mungu lina nguvu, neno la Mungu lina uwezo. Na Yeremia akaagizwa, hebu nena neno langu kwa mifupa hii mikavu uone vile mambo yatakavyofanyika. Na kama kuna kitu cha maana watu wa Mungu tukiwa manyumbani ni neno la Mungu. Hata wengine hawanunui lesoni wasome neno la Mungu. When you have the word of God with you, it can perform miracles. It can make way where there is no way. Na mimi ninatumaini na ninaona kupitia hii corona Mungu anakuja kufanya jambo kubwa sana katika ulimwengu, na watu wote wajue Mungu wa Sabato ndiye mfalme na hakuna Mungu mwingine kama yeye. Kwa hivyo wakati kulikuwa hawana matumaini hivyo Waisraeli, akaambia Ezekieli, tabiria hii mifupa alafu uone kile kitafanyika. Na unajua kama kuna kitu mimi ningefanya, ningetabiri alafu ningeona kile ninaona kinafanyika hapa, ningeambia Mungu ninapotea. Kwa sababu imagine uko peke yako kwa kaburi, alafu uambiwe na Mungu tabiri makaburi yafufuke na watu watoke ndani, uanze kuona mifupa inainuka. Utagojea my friend, utapotea. Lakini Ezekieli alikuwa na ujasiri wa kutosha, akaambiwa tabiria mifupa, na Biblia inaniambia alipotabiri viungo, mafupa, hata ile ilitawanyika. Kama mkono ulikuwa riverside ya mtu, na mguu ulikuwa bridge, na kichwa kilikuwa T-falls, zikakuja zikaunganika pamoja. Na mtu wa Mungu, ninakwambia ile mifupa ikarudi pamoja. Na tena akaambiwa tabiri tena, hubiri tena. Na ndiposa na sisi tunaambiwa kiarie, preach again to my people, they have lost hope. Na wahubiria tena, akaambiwa iambie ipate nyama, ikapata nyama. Na hubiri la tatu likakuja, akaambiwa sasa sema oxygen ikuje ingie ndani ya hii miili, na watu wengi, umati mkubwa ukainuka. Alafu Mungu akamwambia hivi 14, kwa sababu nimesema hatuna muda wa kueleza hii mambo yote. 14 Biblia inasema hivi, kitabu cha Ezekieli 37:14, Biblia inatuambia na namna hii. I will put my breath, inasema namna hii, wacha nisome 11. God said to me, mortal man, the people of Israel are like these bones. They say they are dried up without any hope and with no future. So prophesy to my people and tell them, I, sovereign God, I am going to open their graves. I am going to take them out and bring them back to the land of Israel. When I open the graves where my people are buried and bring them out, you will know I am the Lord God who delivers you. Wakati mwingine kama korona ingelikuja, hatungelijua uwezo wa Mungu na uwezo wa damu ya Yesu kutulinda na kutufunika. Kwa hivyo watu wa Mungu, na sisi tuko katika hali ngumu. Wengi wetu tuko katika hali ngumu, tumepoteza matumaini, biashara zimeharibika, waajiriwa wengine wamefutwa kazi, maisha ni magumu nyumbani, na tunaona kana kwamba Mungu wa Sabato ametusahau. Hajatusahau.
Ananiambia niwaambie namna hii, yale mawazo ambayo anawafikiria hata kipindi cha hiki cha korona ni mawazo mema ya kuhakikisha mumefaulu na nyote mumerithi uzima wa milele. Kwa hivyo mpango wa Mungu ni mwema katika maisha yetu, na ninawasihi nyote msife moyo, kwa sababu Mungu ako pamoja na sisi. Ninapomaliza, ninawapa kisa kifupi sana. Kuna jamaa alikuwa jambazi ambaye alikuwa anaiba majeneza, na siku moja aliiba jeneza, lakini bahati mbaya wakafumaniwa na polisi wakiwa wanapeleka jeneza kuliuza. Walikuwa wanatoa yale majeneza ya bei kali kali na kuyatengeneza upya na kuyarudisha kwa muhindi ili iweze kuuzwa tena. Kwa hivyo wakati mwingine msijali, huwa mnatumia majeneza ambayo yalishatumiwa. Sasa wakirudisha, wakipeleka kwa muhindi, wakakutana na askari ana kwa ana. Yule jambazi juu alikuwa nyuma, aliingia ghafla binifu kwa sanduku na akajifanya amekufa. Alafu sauti ya Mungu ikamwambia, usipokufa utakufa kabisa, kwa sababu wale askari wako hapa ndani wako tayari kukumaliza kabisa. Akaomba Mungu akamwambia, unisaidie Mungu nisikufe. Akamwambia, basi hakikisha umekufa na ufunge jeneza. Akakata pamba ya ile jeneza, akauma ikiwa na damu na akajifanya ya kwamba amekufa. Alafu akaambiwa na sauti nyingine, utakaposikia gari imefunguliwa, ebu ujiweke tayari, utwange jeneza teke, utoroke, na utaona mimi ni Mungu ambaye anajua kuokoa majambazi kama wewe. Unajua saa ingine mnafikiriaga Mungu hasikii maombi ya majambazi. Na unajua hata by the way, kabla ya corona kanisani ilikuwa ni system ya majambazi, wa kumwibia Mungu zaka na sadaka, wa kukuja hapa kugombana na kusengenyana na kushindana huu si huu. Lakini Mungu alileta corona ili apunguze ujambazi wetu. Jamaa yangu aliposikia mlango umefunguliwa, kwa sababu alitaka kuokolewa, hakika yake hakupoteza muda, akasema one to a max. Aliposikia askari wamechukua jeneza, wametoa kwa sanduku, mwili uangaliwe umeibiwa wapi, akasema set set get ready. Kabla waweke jeneza chini, akalitwanga teke ikalia kama bombra.